Kutoka maili 4 Gaideithia na Ndogino katika mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wamepongeza mamlaka ya barabara za mjini yani KURA kwa ujenzi wa barabara ya kilomita 15 katika eneo hilo. Uwekaji wa lami katika au ujenzi wa lami katika barabara hiyo unaendelea na hata kabla ya kukamilika, wakazi wamesema tayari wameanza kupata mabadiliko chanya. Wahudumu wa matatu pia wamepeleka magari yao maeneo hayo ili kuwasafirisha abiria, hatua ambayo imeshuhudia mabadiliko makubwa na kupunguza nauli. Hata hivyo, waendeshaji wa bodaboda kutoka eneo hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao Kanyoro wameelezea kutoridhishwa na hali hiyo, wakidai sekta ya matatu inataka kuwafukuza kwa kuwa wanalipisha nauli ya juu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa magari ya 4NTE Wilfred Kimotho aidha amekanusha madai hayo akisema kuwa sekta ya matatu itakuja tu kuwasaidia wakazi wa eneo hilo kupata uchukuzi bora.
Na nishukuru serikali sana kwa vile iliweka hii lami. Hii lami imefungua hii eneo, na sasa kulingana na vile tumekaa, tumeonea ni vizuri tuwaletee magari. Kutoka siku ile hii barabara iko na lami, hawakuwa na magari ya kuwabeba. Sasa lami ilipofika hapa Ndogino, tukaona ni heri tuwaletee services za magari, na tumewahakikia kwamba tutawabeba vizuri.
Tuko na furaha ya hiyo lami kuwekwa, lakini ile kitu iko sio lami ate imewekwa na sisi twende nyumbani. Ni lami imewekwa itusaidie sisi wote. Kwa hivyo watu wa 4NT tunawaambia lazima tuketi chini na wale wengine, kuna Wamainya, kuna tuktuk, tuketi chini ndio tuambiane, ndio tuzikuje ate lami imewekwa na inapeleka wengine nyumbani.
Itatusaidia sana kwa vile hata sisi wazee wengine tukibebwa nini, si kwa walaumu, lakini hata mifupa yetu, eji zetu zimefika za kubebagwa na gari.
Nao wawekezaji kutoka kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti niwe radhi kulegeza sheria za uwekezaji ili kuwawezesha.